Kwingineko ni kwamba washikadau tofauti wametaka matumizi ya barabara kujukumika katika usalama wa barabara ili kuzuia ajali na maafa barabarani. Takwimu za hivi punde zinaonyesha kuwa takriban watu 4,000 wamefariki dunia tangu mwanzo wa mwaka huu wa 2022 kutokana na ajali za barabarani. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anatujuza zaidi.
Victor Rono ana furaha kuponea chupuchupu katika ajali barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa mwaka 2013 licha ya kumwacha katika hali ya kulemaa.
Nilivunjika kabisa, hata mpaka nika lose hope.
Instrumental stakeholder in our
Mwaka huu, takwimu kutoka Mamlaka ya Kitaifa ya Usafiri na Usalama NTSA yaonyesha kwamba watu 3,924 wamefariki tangia Januari mwaka huu mpaka mwezi wa Novemba. Idadi ya juu walioaga ni wanaotembea kwa miguu wakiwa 1,413, huku waendeshaji bodaboda na wanaotumia baiskeli wakiwa 1,046. Isitoshe, NTSA yaeleza kuwa Kenya hupoteza shilingi bilioni 310 kila mwaka kutokana na ajali hizi.
90% of these incidents are behavior related. That is speeding, reckless driving, dangerous overtaking, drink driving, drink walking, drink riding, motorists using unfamiliar roads during weekends and lack of use of helmets, and are therefore preventable.
Ajali ya hivi punde kutokea ni katika eneo la Josa kwenye barabara kuu ya Wundanyi kuelekea Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, iliyosababisha vifo vya watu wanne.
Waathiriwa wengi wa ajali za barabarani hupata wakati mgumu kujikubali kutokana na mabadiliko wanayokumbana nayo katika ajali hizo. Na licha ya kuwa wengi wanaishi na makovu yanayoweza kuonekana kama vile ulemavu, wengine wengi wanaishi na makovu yasiyoweza kuelezeka.
Na kitu ingine, hata wakati nili lose hope, mimi ilichukua muda mimi kujikubali kama mtu disabled, ilichukua muda sana.
Yule hata nilikuwa nimebeba alikufa hapo hapo. Sasa mimi nikabaki kasurvive na watoto nategemea, sina mwelekeo mwingine, hakuna usaidizi yote niko naye, kukaa tu.
Many of you are here.
Katika hafla hiyo iliyofanyika eneo la Salgaa iliyoshuhudia visa vingi vya ajali katika kaunti ya Nakuru, wakazi wamependekeza kujengwa kwa hospitali kushughulikia visa hivyo vya dharura ili kupunguza maafa.
Kama hiyo hospitali ingekuwa hapo, ingesaidia watu wengi. Tunaomba serikali, shamba iko, kila kitu huko.
Wakenya wametakiwa kufuata sheria za barabarani wanapoelekea msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Usipande gari ambayo haina safety belt na usipande gari ambaye unaona kabisa imejaa. Mtu anakuambia kalia sosa utafika hapa karibu. Hiyo kitu by the way, ningependa tu kuwaambia hiyo kitu si mzuri.
Traffic offenses should now be raised to the same level as criminal offenses.
Kando na kupendekeza kuhamasishwa kwa watumizi wa barabara kuhusu sheria za barabarani, serikali imetakiwa kukagua usawa wa magari huku kila mmoja akihimizwa kujukumika na kuweka kipaumbele usalama barabarani.
We have a responsibility to use our roads well. Each one of us is important, and no one should lose life for no reason or reckless driving.
Ruth Sarmoi, NTV, County.